Wataalamu mbalimbali wa dawa wanapofanya mitihani ile ya kuwawezesha kupata leseni, kuna baadhi ambao wanakuwa either wana fail, wanakuwa disqualified ama wanapata supplementary. Sasa hawa huwa wanapewa muda fulani, halafu wanajiandaa, halafu wanakwenda kurudia tena kufanya mtihani huo. Mfano, katika matokeo ambayo yametolewa hivi majuzi na Baraza la Pharmacy, ukiangalia matokeo ni kwamba wale ambao walifaulu kwa maana ya wenye pass ni asilimia 37.8 tu. Kwa hao wengine wote wenye supplementary, wenye ambao wamekuwa disqualified, ambao kwa kesi ya intern pharmacists hakuna, na waliofail wanapewa muda wa kuweza kujiandaa, halafu wanarudia tena mtihani huo kwa ratiba ama kwa tarehe ambayo Baraza la Pharmacy wanakuwa wameitoa. Sasa leo nataka tukaangalie kulingana na appearance ya wataalam hawa katika kufanya mitihani hii, ni appearance ipi ambayo wanaofaulu zaidi? Yaani mtu anayekwenda kufanya mtihani huu kwa mara ya kwanza ana uwezekano kiasi gani wa kufaulu, anayekwenda kufanya kwa mara ya pili, mara ya tatu, ya nne na ya tano. Kwa sababu katika mitihani hii ambayo baraza wametoa matokeo yake ni kwamba kwa upande wa intern pharmacists kuna hadi ambao walikuwa wanakwenda kufanya mtihani huu kwa mara ya tano, na kwa ngazi zingine kuna hadi mara ya sita. Kuna kwa pharmaceutical technician na assistant there's somewhere kuna ambao wamekwenda kufanya mpaka kwa mara ya sita, kwa maana ya mtu anafanya mara ya kwanza hajapass, mara ya pili hajapass, mara ya tatu hajapass na kuendelea mpaka mara hizo ambazo nimezitaja. Kwa hiyo tutakwenda kuangalia tu pass rate kulingana na examination appearance. Kwa hiyo nilichokifanya nimechukua tu haya matokeo haya hapa, na hii ni kwa upande wa wale intern pharmacists tu ambao nimefanya. Kwa hiyo nimeangalia hapa kwenye hii column hii appearance kwenye huu mtihani ni mara ya ngapi. Kuna first time, second time. Kwa upande wa hawa watarajali au wafamasia, kwa maana ya wenye shahada ambao wamemaliza intern walikwenda, kuna mpaka ambaye alikuwa anafanya mtihani huu mara ya tano. Sasa kwa kawaida hizi nilizipeleka kwenye Excel sheet, alafu nikawa nimefanya analysis kidogo. Kwa nilianza nikaangalia tu multiple kwa wale ambao wamefanya zaidi ya mara moja, kuanzia mara wameshafanya mtihani huu mara ya pili, ya tatu, ya nne na ya tano, wote kwa ujumla. Nikajaribu kuangalia asilimia ya ufaulu wa hao ni asilimia ngapi. Kwa hiyo nikakuta katika wote ambao wamefanya mtihani huo zaidi ya mara moja, kwa maana ya kuanzia mara mbili mpaka mara tano, walioweza kufaulu ni 11 na jumla yao wako 29. Hiyo ni sawasawa na asilimia ya ufaulu 38. Kwa hiyo asilimia 38 ya waliofanya mtihani huo zaidi ya mara moja ndio ambao wamepass. Kwa hiyo haitofautiani na ile general pass rate. And then kwa waliofanya mtihani huu kwa mara ya kwanza jumla yao walikuwa 333 na ambao wameweza kufaulu ni 126, ambayo ni sawasawa na asilimia 38. Kwa bado inacheza pale kwenye average pass rate ya wote kwa ujumla. And then waliofanya mtihani huu kwa mara ya pili ambao walifeli mara ya kwanza kwa wakapata either walifail ama walikuwa disqualified ama walipata sub wakarudia mara ya pili, walikuwa 8, lakini walioweza kupass ni watatu. Hiyo ni sawasawa na asilimia 38. And then kuna wale ambao wamerudia mtihani huu kwa mara ya tatu.
Jumla walikuwa 16, walioweza kupass walikuwa 7. Hiyo ni sawasawa na asilimia 44. And then tuna hawa ambao wamefanya mtihani huu kwa mara ya 4. Hawa walikuwa 5, na kati yao hawa watano aliweza kufaulu mmoja tu, kwa maana ya pass ilikuwa ni moja. So hiyo ni sawasawa na asilimia 20, ni sawasawa na asilimia 20. And then tuna mmoja ambaye ndio alikuwa anafanya mtihani huu kwa mara ya tano, kwa maana ya amerudia rudia mtihani huu kwa mara ya tano, na huyu pamoja na kurudia kwa mara ya tano lakini bado hajaweza kupass. Kwa hiyo asilimia ni sawasawa na 0, kwa maana ya alipata supplementary na alipata supplementary ya masomo mawili. So hivyo ndivyo ilivyo. Alafu tukijaribu kupanga, labda jaribu kupanga matokeo haya kulingana na mara ambayo huyu mtahiniwa ameapia kwenye mtihani. Tunaweza tukaona kwa yule ambaye ana wale ambao walirudia kwa mara ya tatu, wale ambao walirudia kwa mara ya tatu ndio walikuwa na asilimia kubwa ya ufaulu ambao ni asilimia 44, walikuwepo jumla yao walikuwa 16. Kwa hiyo asilimia 44 ya hawa 16 ndio ambao walifaulu. And then nafasi ya pili imeshikwa na wale ambao wamefanya mtihani huu kwa mara ya kwanza, ile first sitting, na asilimia ya waliofaulu kwa hawa wa awamu ya kwanza ambao wamefanya mtihani huu kwa mara ya kwanza ni asilimia 37.8, na jumla yao ilikuwa 333. And then hawa ambao wamefanya kwa mara ya pili ndio wameshika nafasi ya tatu, ambapo pass rate yao ilikuwa ni asilimia 37.5 na jumla yao walikuwa 8. Alafu nafasi ya nne inashikiliwa na ambao wamefanya mtihani huu kwa mara ya nne, ambapo asilimia ya ufaulu ni asilimia 20, na jumla walikuwa ni 5. Na kwa nafasi ya mwisho ni kwa yule ambaye amefanya mtihani huu kwa mara ya tano, na kwa bahati mbaya hakuweza kufaulu bado. Kwa hiyo ni sawasawa na asilimia 0 na alikuwa mmoja tu kwenye waliofanya mtihani huu kwa mara ya tano. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo. Tuendelee kuwasaidia hawa ambao bado wanapambana kwa ajili ya kuweza kupata leseni ya kufanya kazi kama wataalamu wa dawa kwa ngazi hii ya ufamasia na ngazi nyingine pia, kwa sababu na katika ngazi zingine pia kuna changamoto na ufaulu bado sio mzuri kama ilivyo hapa na sehemu nyingine ufaulu ni duni zaidi kuliko hata hizi ambazo tumechambua kwa ufupi hapa. Kwa hiyo ni vyema tukaendelea kuangalia changamoto ilipo na kutafuta solution za muda mrefu, long term solutions, ili kuweza kupata wataalamu ambao watafaulu na hatimaye waende kuisaidia jamii wakiwa na weledi wa kutosha, wakiwa na weledi wa kutosha kwa maana ya wakiwa wameiva kwenye hayo ambayo wanakwenda kufanya, hayo ambayo jamii inategemea wayafanye. Mtazamaji wa PDK Generation, mpaka hapo tumefika mwisho kwa sasa. Kwamba bado huja subscribe kwenye channel hii, na kusihi ufanye hivyo kwa kubonyeza subscribe hapo chini. Lakini pia unapokuwa na maswali, una maoni ama unataka kutushauri kitu, tuandikie sehemu ya comment. Na kama umependa makala hii usisite kulike. Bye bye kwa sasa, tutakutana katika makala ijayo.